Huyu ameuliza swala, nafikiri mmelisikia, lakini mimi nitaligeuza namna hii. Je, yazingatiwa ni sababu ya kuomba talaka mke kwa ajili amempenda mwanamume mwingine? Wajua katika sharia Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, ayyuma mra'atin talabat min zawjiha talaqun min ghairi ma bihi ba's faharamun alaiha aljanna, na katika riwaya nyingine raihatul janna. Mwanamke yoyote atakayekuomba talaka kwa mumewe bila ya sababu ya msingi haisikii ile pepo hata harufu, licha kuingia hata harufu yake haisikii. Kwa mwongozo wa hadithi hii wanazuoni wakaielezea kwamba Mtume swalla sallam alipotia kifungu min ghairi ma bihi bas, bila ya ubaya wowote, bila ya sababu yoyote, kwamba ziko sababu waruhusiwa mwanamke kuomba talaka. Mimi mwanzo niulize, kwa nini we mke wako amekukubali, amekupenda? Kwa hiyo kubali, na akikuomba talaka kwa sababu amekutukia kuwa ni sababu. Unajua sisi hatulikubali. Kila mmoja ukiuliza, wewe kwa nini umemuoa? Atakwambia nimempenda. Na yeye kwa nini kukubali kuolewa na wewe? Atakwambiaje? Amenipenda. Kwa hiyo kupenda ni sababu ya kunini? Kuoa. Kwa hiyo tukubali, na kutukia ni sababu ya kufanya nini? Kwa sababu wewe ukimtukia utafanya nini? Sasa yeye kutukia wewe anayo talaka yeye? Kukuata wewe ni kufanya hii? Nkukuomba. Tuko hapa jamani, tuko hapa. Mimi nimemtukia mke wangu, nitamwambia bana, mke wangu pole, nimekutukia, haya nimekuata. Sasa mke wangu amenitukia mimi, hawezi kuniambia nimekuata. Awezalo lipi? Mke wangu, mume wangu, mimi roho yangu haiko tena kwako, Mungu asijalie likatokea hili. Mifano mingine hunipa tabu nyinyi. Baba mtihani Akwambie tu, hata wapiga nyinyi, si utaki mfano no, shauri yenu. Atakwambia tu mume wangu, moyo hauko tena kwako. Hiyo basi hapa tulipofika. Likadiri na wewe lile neno. Mbona wewe ataka kuelewe tena ukamwambia please usinione vibaya. Na yeye sasa naye pia akwambia please usimuone vibaya. Maana wewe utakuwa kumwambia bwana, wala usione vibaya bwana. Nimekaa sana, nimejaribu kulainisha moyo lakini hautaki. Na yeye pia amejaribu. Tumefahamu hapa kwanza. Sasa mwanamke kuna lipi? Nimepata mwingine atakwenda kunipa maisha makubwa zaidi, maisha mazuri zaidi. Ni hayo, ampata kidudu mtu mem boost, memtia tia, memtia funguo, na ule mwanamke naye akaingia ule ufunguo. Hapa tukwambia huyu ndiye mwanamke asogusa pepo. Sababu hii si sababu. Huyu amesababishwa, si sababu. Huyu amefanya nini? Sasa wewe mwanamke humtukana kila siku, kisha umwambia basi talaka kwa ajili ya kutukana tu. Ulikuwa unataka hii? Mimi olewa na wewe unisifu, wewe unitukana. Bakhili wewe, cha jinja kendi ntebe. Ni sababu. Lingine ni hayo, ukienda ukiwa kazini uko kazini, ukiwa nyumbani uko kazini. Ni sababu. Sasa wewe ulikuwa mtaka ule mwanamke ashughulikiwe na nani? Tuko muloa, mmefahamu hapo? Wewe madarasa tu, ukiwa nyumbani msikitini madarasa, ukiwa nyumbani pia ushie kitabu hicho, kitabu kimoja tu nyumbani cha kusoma. Hakuna zitabu zingine, mada moja tu isome. Mada nyingine basi hata huko msikitini utatwali. Sasa wewe ukiwa nyumbani nzitabu, ukiwa msikitini nzitabu. Mke ana haki ya kuomba talaka. Wampiga mke wako, ana haki. Sasa tuye kwa huyu mwanamume mwenye kuvunja ndoa za watu. Mimi sitokuambia hadithi imespecify kwa mwanamume, nakupa hadithi in general. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema laisa minna man khabbaba imra'atan ala zawjiha.
Takhbib yoyote. Tena hii hadithi haikuzungumza mke na mume tu, hata mfanyikazi. Maana kuna wengine wamwambia bwana, si uate kazi huko ndo huku tutakupa mshahara mzuri zaidi. Maana yake aiwa ule mwaminifu, haifai. Haifai. Madamu haya ya yeye kukwambia, haifai wewe kumvundia mtu. Mwenye uketizie kule ameaminiwa ufanya kazi vizuri, wewe mwingi. Vipi bwana? Naona bosi wako hakupenda. Alhamdulillah, bosi wangu mimi tuko naye miaka 15 bwana. Asinipende, mimi hajawahi kunipata na kesi. Hukupa mshahara nga 10,000. Ah, ndio kwetu tutakupa 30. Mtume anena laisa minna, wewe si katika Uislamu, zengea wewe wapi? Man khabbaba imra'atan ala zawjiha, mume mwenye kumharibu mke kwa mumewe. Wewe saizi ungelikuwa wewe ulikuwa hutaki uketi hoko bwana, wewe ulikuwa saizi uko kizingo wewe. Ungekuwa Nyali saizi wewe. Ungekuwa siwi wapi wewe saizi. Wewe ulikuwa unataka uishi za Dubai Dubai wewe. Za London London wewe, mwanamke kama wewe unataka London London. Sasa ndio ukiishi London uko peponi? Kuna na hoko. Kuna na peponi, umepanga wapi wewe? Huyu anaenda London London na hoko utakuingia motoni wa London London. Ule moto minal ali. Yoyote anayekuwa ni sababu ya kuharibu ndoa ya watu. Manake kuna wazazi pia. We keti tu, we vumilia tu, we nyanyaswa tu, we amekushtakia. Mzazi hukushtakiwa, wewe umekuya tu. Mimi nakwambia kiwa huna mume ila ni hoyo, mimi usizungumze na mimi tena. Wako tele wazazi wamewavundia wana wao ndoa. Ye lile mama halina mume na wanawe sasa waketizie nao hawana mume. Mtume anena hawa si katika sisi, si katika Uislamu. Wazengee mahala, waizengee mahala pa kuipatika, lakini kama kwenye dini hamumo. Jamanini, hakuna kitu katika Uislamu baada ya kumcha Mwenyezi Mungu kama islahu dhatil bain, kuungamanisha familia. Na hakuna kitu katika Uislamu baada ya maasia kama ifsadu dhatil bain, kufarakanisha waliokuwa pamoja. Na hakuna alaka nzito kama alaka ya mume na mke. Hakuna alaka nzito kama alaka ya mume na mke. Hatari sana. Wale wanaopenda kuona watu wako pamoja wao ndo wakaanza kuwatia fitina fitina fitina, wana hatari sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Sema je, mtu.